Ina maana penzi letu limepotea, zoea kunifokea.
Eh? Vipi kwani?
Otea.
Niambie bwana, umpata bwana mpya.
Ah, wewe naye muda tuma bwana tu. Embo otea.
Ah, niambie bwana.
Udugu baada ya miezi 3. Yaani leo hii ndo nimepata. Embo angalia kwanza ujione.
Eh? Wewe. Usiniambie.
Jionee udugu. Ha? Ona.
Usiniambie.
Angalia vizuri.
Kwa mambo lini kuripoti?
Ha? Leo hii naenda.
Hey. Haya. Ongea mwaya. Kosa ngapi unaondoka?
Ha? Sasa hivi hapa nataka nijiandae niondoke.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Nataka nikuandae, yani unyunyu unyunyu kama wote. Viperfume usiseme. Nataka nikie, yani nataka ukienda huko. Kwanza bosi akifika Dubai, ashangae huyu nani? Yaani interview yenyewe kwa Famasela haifanyiki, yani unapita moja kwa moja. Ngoja nikuandae.
Yaani wakati wewe unaniandaa, nataka nipigie simu mama. Kwanza kwa status kwanza atanikoma. Ha? Yaani kila mtu atajua Janet kapata kazi. Janet kapata kazi.
Haya shoga yangu.
Abu,
Naam boss, naam boss.
Unajua wewe siku hizi tabia yako sielewi hata kidogo. Umebadilika. Sasa nisikize kwa makini. Kuanzia leo asiingie mwanamke yoyote ile. Usimkaribishe mwanamke yoyote unayemjua wewe. Akija hapa akisema Mr. Black ameniambia niingie humu ndani, na ukafungua geti hili na ukamruhusu akaingia. Siku utakayemkuta mwanamke ambaye umemruhusu wewe kuingia humu ndani, ndio siku utakapochukua milango yako vyote na kurudi kwenu Kigoma.
Ya, naam boss, nimekusikia lakini bosi, na hapa Mungu wangu shahidi, na hapa bosi, yani hutosikia mwanamke yoyote anayoingia humu ndani. Sawa bosi? Yaani bila simu yako bosi. Usijali manake usinirudishe nyumbani baba, usinirudishe baba, si unajua tena.
Unajua mwanzo ukuwa hivi, ila unaanza kubadilika mdogo mdogo. Sasa hii tabia sitaki urudie. Fungua geti, pisha gari yangu niondoke.
Okay, sawa bosi.
Kwa ulivyopendeza sasa.
Asante.
Kama nakuona huko. Sikiliza. Huko kwenye makampuni ya watu unapoenda. Kazi mdogo wangu. Sio yule ndio kutafuta hiyo kazi. Kwa hiyo mapepe yako hayo hapa ndo yaishia baba. Huko ukienda naomba uwe serious na kazi.
Usijali bana, nitatulia. Sasa dada, mpigie bodaboda yako aje kunifuata.
Ina maana penzi letu limepotea, ina maana umezoea kunifokea, ina maana kuwa na wewe nilikosea, ina maana wewe ni wangu.
Mudi.
Yeah?
Njoo mara moja. Hizi hapa document nishamaliza kusaini, bado wewe tu za wale ambao walikuja kuagiza mzigo.
Sawa.
Ukisaini wakija utawagaia.
Okay. Ngoja nimalize.
We kijana, nisikilize kwa umakini. Tena unisikilize kwa umakini.
Nakusikiliza madam.
Na kitu nataka nikwambie. Na issue kati yangu mimi na wewe. Asijue mtu aina yoyote. Unaelewa?
Ndio, nakupata vizuri madam, nakupata.
Hiyo issue ipo vipi? Humu ndani umeona? Akiingia mwanamke yoyote, nataka unipe kolu zote. Umenielewa? Nitakupa shilingi 50,000.
Madam unazungumzia sasampa hizi sasampa? Madam.
Haitoshi. Na hata ukimshuti kwa kamera, kwa picha, umenielewa? Nitakupa 100,000. Kwa hiyo skendo zote zinazotokea humu ndani nataka nizijue.
Yaani madam, kwa hilo yani kwa hilo tu hapo umefika, yani kama utelezi. Madam, issue kamera tu. Mimi mbona naona sana. Yaani hapo madam hapo. Yaani kwenye sasampa usijali.
Basi mimi ngoja niende nikajiandae. Kitoka nitakuanzia 50,000.
Leo hii?
Kwa leo hii nakuanzia 50,000.
Ah, shua huyo. Ah, shua baba mshua.
Umenielewa?
Sawa madam.
Kuwa makini.
Sawa madam, usijali. Yaani hapa bosi alichoniambia leo. Ah, yaani hapa namsaliti. Yaani kwenye sasampa. Hapa namsaliti.
Ingia. Karibu, msaidie nini?
Asante, nimekuja leo kuna interview.
Interview ya nini?
Niliomba kazi, kwa hiyo nimeambiwa nije.
Ah, wewe ndo Janet?
Ndio.
Ah, sawa, ngoja basi nikamwambie boss.
Okay, sawa.
Dada. Njoo mara moja. Wewe ni mgeni eh?
Ndio mgeni.
Unaonekana tu. Karibu sana. Ila umependeza.
Asante.
Alafu
Hebu twende huko.
Aka. We baba we. Umeona hivi nilivyokuja hivi? Yaani hapa nimekuja nimekuletea hili kinda lako. Maana nakupigia simu zangu upokee, SMS zangu ujibu. Kumbe umetulia tu hapa na vijana wake vyako sasa. Ili kinda lako lisirudi nyumbani bila hela kwenda kununua vifaa vya shule. Umenielewa wewe? Mara umeviachia vinywa na mwanjua sijui ndio unajua na msamba, sijui unajua unanichanganya mimi mwenzako. Sasa huyu arudi huyu nyumbani. Alafu utajua kama mimi nani.
Janet unaitwa.
Karibu keti.
Asante.
Ndio, nakusikiliza.
Bosi, mimi ndio mfanya kazi niliomba kazi kwenye kampuni yako karibu na miezi mitatu, ila leo ndo umeniambia nije.
Kwenye kampuni yangu kazi ndo nani vile?
Janet.
Okay. Oh, Janet. Uliomba kazi miezi mitatu nyuma iliyoisha, si ndio?
Eh.
Okay. Janet, usha kufanya kazi?
Hapana, ila ujuzi wa kazi ninao.
Oh. Hebu naomba hizo document. Janet Sarumbi.
Umeona bora ushirikiane na mama yako mje mnizalilishe hapa ofisini, si ndio? Na wakati unajua kabisa mimi siishi na mama yako, tumegombana kwa matatizo haya haya. Alafu wewe na bichwa lako lilivyokuwa kama panzi hilo, umekaa kumeshika na masikio, umesema twende twende twende. Wewe ungekuja peke yako, mimi nisingekupa hela.
Tatizo baba, umezidi umalaya. Yaani kila mtu anawaza wanawake, uniwazi mimi. Sasa nikushauri, ukipata hela cha kwanza unikumbuke mimi mwanao, nipate fomu, nipate madaftari. Sijui umenielewa? Alafu kutoka hapo ndio ufuate sasa wanawake wako.
Alafu wewe.
Okay. Okay. Haya. Na unaishi wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, okay. Sawa. Sasa nimekutumia ujumbe kwenye email na mimi ndo ukaona ujumbe wangu, hatimaye umefika ofisini. Kazi umepata, lakini sisi ni vijana, inabidi tusaidiane kitu kimoja.
Sijakuelewa hapo.
Inabidi unipe halafu ndo nikupe.
Kwanza hilo dumu lako chunga sana wewe. Si ndio baba yako wewe? Wewe baba yako unaweza kumwambia malaya yale mshenzi wewe. Au nikupige sasa hivi hapo utoko unalia. Ndio sura lake lile. Mimi ni baba yako. Hizo kauli zako zingine hizo chunga sana. Au ndo mamako anavyokufundisha hivyo? Kila siku nakufundisha uwe na tabia nzuri, uwe na nidhamu, uwe na heshima. Katika nidhamu na heshima zingine ndo hizo. Maneno mengine sio ya kumwambia baba yako. Mshenzi sana. Sasa sikiliza. Nakupa 500 ya nauli. Hayo masuala mengine sijui kwenda kuchukua vifaa na nini hivyo, nitafata au nitakutana na mama yako, nitampa hiyo pesa. Shika.
Jelo mimi sipokei. Ilo jelo hiyo nauli mpaka wapi? Ah, sio kweli.
Wewe nimetoka kukwambia chunga kauli zako. Hewa nataka kusema nini sasa? Wewe unajua unapotafutwa?
Baba ndo 500? Ah, sio kweli.
Kwa hiyo hauitaki au?
Kidogo hata 10,000 hapo kidogo nitakuelewa. 500 na kununua nini?
Nisikilize. Nimekwambiaje? Hiyo 10,000, 15,000 au 20,000 nitaleta au nitakufuata nitakupa. Lakini sitaki fujo. Wewe ashika. Ah, kwenda. Kwenda. Ole wako urudie na wewe nakupenda wangu afu unaleta ujinga.
Sijakuelewa.
Janet, nimeona umri wako sio mdogo, maana ni mkubwa. Na maanisha ni kwamba nitakapokupa ajira nataka unipe mapenzi. Tufanye mapenzi mimi na wewe.
Mapenzi?
Endapo tafanya hivi, umeajiriwa moja kwa moja hapa. Na sio lazima uelewe kesho. Hata siku za mbele huko. Kwa leo tu nimepokea document, kesho naweza kuanza kazi. Mshahara wako ndio ambao nimeweka kwenye email. Kwa huko mbeleni nitakapokuhitaji tutamaliza. Mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Hamimu Kiba, wengi wananifahamu kama Black Christ. Leo nimekuja na ofa moja ya viwanja. Bwana, kuna jamaa anaitwa Bosi Ndoroke. Huyu bwana anajihusisha na uuzaji wa viwanja. Ni tajiri. Yaani kazi yake ni kuuza viwanja. Sasa kaja na ofa. Hii ofa hii anauza viwanja kuanzia milioni 1, milioni 2, utakavyokuja ndio atakavyokupokea. Yuko wapi? Yupo Yombo Mwanadilatu. Hii Yombo ipo wapi? Ipo karibu na Kitonga, Ilala, Dar es Salaam, kwa njia ya kwenda Chanika. Unachana nayo unakuja mpaka hapa. Ukifika pale Kitonga kuna bodaboda na kufuata kutoka Kitonga mpaka eneo husika, gharama analipa yeye. Karibuni sana, maji yapo, barabara safi, umeme upo, Hospitali zipo, shule zipo, unataka nini kijana? Anza kumiliki ardhi yako wewe mwenyewe kijana, kutoka kwa bosi Ndoroke. Namba zake za simu anazo tatu. Mimi nakutajia moja tu hapa hii, halafu zingine utachukua hapo chini, utaangalia upige ipi. Namba yake ya Airtel ni 0787 27 52 mwisho 16. Zingine hizo hapo chini. Mpigie simu uanze kumiliki eneo lako mwenyewe. Nawapenda sana.